Subscribe, like na comment.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله تعالى من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ويقول عز من قائل: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدق الله العلي العظيم. وعليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Risala ya Mtume na dhana ya utandawazi ndiyo mazungumzo yetu tuloanza kuyazungumza katika darsa yetu iliyopita ya jana, na tulisema kwamba lengo ni kutoa utangulizi mrefu utakaotuandaa kufahamu dhana hii ambayo ni maarufu duniani, lakini hatimaye tuweze kuifahamu risala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuipambanua dhana hii na katika kufikisha ujumbe wake kwa walimwengu wote. Mtume aliishi vipi katika dhana hii? Na hilo ndio lengo la kuzungumza risala ya Bwana Mtume na dhana ya utandawazi. Jana katika mazungumzo yetu tumeweza kutoa maana ya dhana hii na tukazungumza kwa kirefu maana inayokusudiwa na ambayo inalenga katika kuleta maingiliano baina ya binadamu na kuathiriana, na tukaona mitazamo tofauti ya kuifafanua dhana hii. Leo tuliahidi kuanza kuzungumza kwa kifupi sana historia ya kukua kwa dhana hii. Haya tuliwahi kuyazungumza katika mimbari hii kwa wale waliokuwepo. Leo tutapita kwa haraka tukitizama, kama tulivyosema, dhana hii ni mpya kwa maana ya neno utandawazi, lakini si mpya kwa maana ya uhalisia wake, bali ilipokomaa na kushamiri zaidi kwa sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, imekuwa na sura kubwa zaidi na imekuwa ni maarufu zaidi. Lakini wataalamu wanafundisha katika vyuo kwamba hatua ya kwanza ya kukua Kwa utandawazi ilikuwa katika zama za Wagiriki, katika himaya ya Wagiriki kabla ya kuzaliwa kwa Nabii Isa, wanasema kabla ya Kristo. Na hii ni kwa sababu mabwana wale walitawala sehemu kubwa ya ulimwengu. Sote tunafahamu mtu anayejulikana kwa jina Al-Iskandar al-Akbar, Alexander the Great, huyu ambaye alichukua utawala wa Wagiriki akiwa na umri wa miaka 20, 21. Na baadhi ya ulamai wa Kiislamu walipokuja kumzungumzia Dhulqarnain wamemzungumza kwamba ni huyu Al-Iskandar al-Akbar. Taban kuna ikhtilafu baina ya ulamai, lakini kuna baadhi wameelezea kwamba Al-Iskandar al-Akbar ndiye Dhulqarnain. Bwana huyu alitawala sehemu kubwa sana ya ulimwengu. Alifika Uturuki, alifika Syria, alifika Misri, alifika India, alifika Iraq. Na alipoitawala Misri, na hili ni nukta ya muhimu sana, alipambana na Wafursi ambao walikuwa wakitawala Misri, dola ya Kifursi, Sassanid Empire. Alipoitawala Misri alipokelewa vizuri sana na walimuona kama shujaa, na alikuwa ni mwerevu sana wa kuwaingia watu. Aliheshimu miungu ya watu wa Misri kabla ya kuzaliwa Kristo kwa miaka 300 hivi, 300 na, kwa sababu ni mtu aliyezaliwa mwaka 356 kabla ya kuzaliwa Kristo. Sasa alifikia mahala kwa ujanja aliofanya wa kukubali utamaduni wa wengine, alifikia mahala akaitwa kwamba ni mtoto wa Mungu katika miungu ya Misri anayeitwa Amun, kwa sababu alishiriki nao katika kufanya kafara mbalimbali, na akajenga mji mkubwa ambao mpaka leo hii Misri unajulikana kwa jina la Al-Iskandaria. Huyu bwana si tu kwamba alitembea, lakini aliunganisha ulimwengu. Wa Misri walipokuwa wanataka kupambana na Wafursi, walikuwa wakiajiri wale wanaoitwa askari kanzu al-Murtazaqa, wakiajiri wanajeshi kutoka kwa Wagiriki ili kupigana na Wafursi. Lakini yeye alikuja akawashinda Wafursi, akatawala Misri na akatawala sehemu kubwa ya dunia. Sasa wataalamu katika vyuo wanafundisha kwamba hii ni hatua ya kwanza ya maingiliano makubwa ya kimataifa ambayo ni ishara na kielelezo cha utandawazi katika ulimwengu katika hatua yake ya kwanza. Mifano iko mingi, hatuna haja ya kusema, lakini mmoja tu wa mwisho ni yule mwanafalsafa anayejulikana kwa jina la Herodotus. Herodotus wataalamu wanamuita the father of history, yani ndiyo baba wa historia, kwa sababu alitembea sana dunia na akaandika mambo mengi. Yale mambo yakaunganisha walimwengu kujua mataifa mbalimbali yanaishi vipi. Kule kujuana ni kielelezo cha nini? Utandawazi, kwa namna tulivyoelezea jana kwa wale waliokuwepo. Sasa tutosheke na mifano hii miwili ambayo ukitaka zaidi utaona kwamba mji wa mkubwa wa Wagiriki uliitwa Cosmopolitan City, ambapo neno cosmo lina maana ya universe. Universe kwa maana ya ulimwengu. Kwa nini uliitwa mji wa kimataifa au wa kilimwengu? Kwa sababu ulikusanya watu mbalimbali kutoka katika mataifa mbalimbali waliokuja kusoma kwa wanafalsafa wa Kigiriki. Hata huyu tunayemzungumza Al-Iskandar alikuwa ni mwanafunzi wa Aristotle, kwa sababu ni umri ule ule ambao Aristotle alikuwepo. Sasa maingiliano makubwa ya kimataifa yalifanyika wakati ule. Hii inaitwa kwamba ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili wanasema ni kipindi cha Roman Empire, utawala wa Warumi, ambao ulianza karne ya 5 na ya 6 kutokana na ikhtilafu za kihistoria baada ya kuzaliwa Nabii Isa. Hii dola ilikuwa kubwa, Qur'ani imeizungumzia.
Katika sura kamili iliyoitwa kwamba ni Suratu Rum, sura ya Warumi. Na Mwenyezi Mungu akaanza kwa kusema ghulibati rum fi adna al-ardhi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin, kwamba Warumi wameshindwa, waliowashinda walikuwa ni Wafursi. Lakini Qur'ani ikabashiri kwamba baada ya miaka michache na wenyewe watashinda, yani Warumi watawashinda Wafursi. Na kweli historia inasema kwa mujibu wa mufasirin, ilikuwa ni baada ya miaka 9 au zaidi ya hapo au chini ya hapo kidogo, wao wakaja sasa wakashinda Wafursi. Na utaona hatutaki kujadili zaidi kwamba Mungu alisema kwamba siku hiyo watafurahi waumini. Kwa nini watafurahi? Hiyo ni kadhia nyingine, lakini kwa mukhtasari ni kwa sababu Warumi ni ahlul kitabi na Wafursi walikuwa majusi, hawana kitabu, japo kuna ikhtilafu, baadhi wanasema walikuwa na kitabu wakakichoma. Sasa hayo si maudhui yetu. Sasa hawa mabwana walitawala mpaka maeneo ya kwetu huku ya ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki, hao Warumi. Kwa hivyo walieneza utamaduni wao, siasa yao, uchumi wao na ule mtindo wa maisha na kufanya watu kuingiliana sana. Huu ni mukhtasar, tuvuke hatua hiyo. Hatua ya tatu ambayo tumekuwa tukiizungumza mara nyingi ni al-asru dhahabi lilislam, golden age, Islamic golden age. Na hapa ndipo ninapotaka tuelewane, kwa sababu tumeelewa maana ya utandawazi ni nini. Kwa maana hiyo ni kwamba kuna wakati utandawazi ilikuwa maana yake ni kubeba utamaduni wa Kiislamu, ni kubeba uchumi wa Kiislamu, ni kuenda na siasa ya Kiislamu. Sasa kuanzia mwaka 711 AD, ambapo sasa hivi yani baada ya kuzaliwa Kristo, sasa hivi tuko 2017, mwaka 711 mpaka 1492, kiasi miaka takriban 800, Waislamu walitawala ulimwengu. Afrika yote ya kaskazini ilikuwa imetawaliwa na maeneo ya pwani ya Afrika Mashariki mpaka kufika Msumbiji, maeneo yote ya ukanda huu wa pwani, kwa sababu tu ya teknolojia iliyokuwepo wakati ule, usafiri wa baharini. Kwa hiyo maeneo ya katikati huku ya kwetu haya ya bara yalikuwa ni maeneo ya pori sana, na watu walikuwa wakiishi kienyeji, kwa hivyo hawakuingia sana huku. Kwa hivyo Uislamu ulifika mapema sana huku kwetu, kama ambavyo ulifika Ulaya umechelewa. Na nyie mnafahamu kwamba Uislamu umefika Afrika kabla ya kufika Madina. Sasa Ulaya ilitawaliwa, ikawa mzungu aliyestaarabika ni yule anayezungumza Kiarabu, na anayevaa Kiislamu ni mstaarabu, na majengo, uhandisi na ujenzi wa Kiislamu wenye michoro na nakshi zenye kuashiria utamaduni wa Kiislamu, vyote vikaenea Ulaya. Hata pale Hispania pakajengwa mji unaitwa Madinatu Zahra, mji wa kwanza kuwekwa taa mabarabarani usiku uliwekwa na Waislamu Ulaya yote. Bali ajabu zaidi ambayo historia haisemi ni kwamba na Waislamu walikuwa tayari wamefika mpaka Marekani. Masala ya Christopher Columbus kwenda kugundua bara la Amerika ni vitu vinavyotengenezwa katika historia, bali utaona kwa wale wanaosoma historia kwamba kina Isabella ambaye alikuwa ni mama mtawala wa Spain kwa wakati ule, walimtuma Christopher Columbus kugundua na kuchunguza harakati za Waislamu Marekani, kwa sababu tayari waliangusha Uislamu pale Spain, wakawa na nguvu mwaka 1492. Sasa wakati ule utandawazi ilikuwa maana yake nini? Ni kuchukua utamaduni wa Kiislamu. Ilikuwa ni kujua nini maana ya zaka, ni kujua yale yote yanayofungamana na Waislamu. Kufanana na Waislamu ilikuwa ndio sifa ya ulimwengu wakati ule, Na tabia ya utandawazi kwa wakati ule. Tuvuke kipengele hicho kwa haraka. Hatua ya nne ni Mongolian Empire. Wa Mongoli hawa watu wenye nyuso za duara hawa walikuwa na empire kubwa na waliweza kushinda hata dola za Waislamu. Mwaka 1250 waliweza kuivamia Baghdadi na kuangusha himaya ya Waislamu na wakatawala. Kichekesho ni kwamba wale wavamizi waliokuja kukoloni waliathirika wakasilimu. Yani yule mkoloni akafata utamaduni wa yule anayemkoloni mpaka kufikia mwaka 1300 ni zama za Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah tu na wafuasi wake ndio walikataa Waislamu wa Mongoli, ikawa wanapinga Uislamu wao na kushuku Uislamu wao. Lakini hawa watu walienea katika sehemu nyingi chini ya kiongozi wao akijulikana kwa jina la Khan. Hii imeitwa kwamba ni hatua ya nne. Sasa kwa haraka haraka, hatua ya tano na ya mwisho ndiyo ninayoikusudia tuisikilize vizuri. Ndiyo hatua inayotufikisha hapa tulipokuwa na ambayo shuleni tunasoma sisi sote, ni kuanzia karne ya 15 mwaka 1400 na pindi ambapo teknolojia ya safari za baharini ilikuwa. Hizi ni zama sasa za wazungu. Baada ya kuanguka Uislamu, wazungu walikuwa katika kiza, inaitwa Dark Ages, zama za kiza katika Ulaya. Hata kuoga walikuwa hawaogi. Kujenga nyumba pakawepo na bafu ndani ya nyumba ni utamaduni waliochukua kwa Waislamu walipotawala Ulaya. Na wale walioendelea zaidi kama Wafaransa walikuwa wakitumia perfume tu, wiki nzima haogi, anatumia perfume. Ikawa Ufaransa ni maarufu sana kwa perfume. Lakini baada ya Waislamu kuanguka ndio mwanzo wa kuamka sasa kwa watu wa Ulaya. Wakaanza kutembea kina Vasco da Gama, kina Christopher Columbus, wakizunguka dunia huku na kule wakitafuta rasilimali. Kipindi cha biashara za kimataifa kinaitwa mercantilism, biashara za kimataifa. Na wakati huo huo wakichukua Waafrika wengi kama watumwa kuwapeleka Marekani. Kwa hivyo utandawazi hapa una sura ya kwamba watu wanahamishwa huku na kule na watu wanasafiri huku na kule. Dunia ikawa sasa imeingiliana kwa kiasi kikubwa kutokana na teknolojia hiyo. Kipindi kile kikakua kwa kasi, na wale walokuwa wakichukua watumwa wakiwauza, biashara ikakua sana, watu wakawa matajiri. Wanasema kwamba hakuna biashara ambayo inaweza kushinda biashara ya madawa ya kulevya duniani ila biashara ya utumwa. Biashara ya utumwa ilikuwa mkubwa sana na yenye faida kubwa. Leo hii mabenki kama Barclays yalianzishwa na ndugu wawili wa Kiingereza kutokana na biashara ya utumwa. Faida walizozipata wakaanzisha benki ile. Sasa baada ya kuwa watu wanasema ilikuwa ni zama za accumulation of capital, wanakusanya ile msingi ule capital yao kwa ajili ya kufanya biashara, ndipo pakaanza factory, viwanda vidogo vidogo, hatimaye viwanda vikubwa. Pakaja na mapinduzi yanaitwa mapinduzi ya viwanda. Uingereza ikaanza miaka 100 kabla ya wengine, wakawa hawana haja tena na watumwa kwa sababu viwanda vimechukua nafasi ya watumwa. Wakapiga marufuku utumwa, wakahakikisha Waafrika wanaendelea kubaki Afrika ili wazalishe kwa ajili ya viwanda vyao. Siasa ikatengenezwa kwamba ndio walioondosha utumwa, lakini maana yake ni kwamba viwanda vilipoibuliwa hatuna haja tena ya watumwa. Lakini wakati ule tayari utandawazi umestawi kwa kiasi kile. Ikafikia zama zinazoitwa zama za imperialism, al-imperialia, ubeberu. Nini maana ya ubeberu? Ubeberu maana yake ni kutafuta rasilimali nje ya mipaka ya nchi yako, na ndio ulioleta ukoloni.
Kwa sababu walikuja kutafuta rasilimali watu na rasilimali asilia, kuchukua madini, kuchukua mazao mbalimbali, na wakaanzisha mazao mbalimbali kama vile katani na mengine. Ikawa sasa hapa maingiliano ya walimwengu ni makubwa kutokana na mapinduzi ya viwanda na kutokana na watu kuhama nchi zao kukoloni nchi nyingine. Sasa hapa tulipofikia, mmoja katika wataalamu wa Kiirani anaitwa Rajai, katika kitabu chake alichoandika mwaka 2000 ukurasa namba 32, anasema kwamba utandawazi maana yake ni hatua ya juu, hatua ya juu ya ubeberu, highest stage of imperialism. Yaani sasa hivi ukoloni umepanda daraja, umetoka katika hatua ya wakoloni kuja nchi zetu kwa ajili ya kuishi huku, wakaishi huko Usambani, huko Upareni, wakaenda huko Mbeya na wapi, wakawa wanalimisha watu, wakajenga reli, wakajenga mabarabara, kusafirisha bidhaa mbalimbali, kukoloni watu. Hatua ile imepitwa. Sasa kuna hatua ya juu zaidi ya kumkoloni mtu ukiwa we mwenyewe uko katika nchi yako. Yaani kumkoloni binadamu bila kwenda katika nchi yake, unabaki ndani ya nchi yako kupitia utandawazi, unaweza ukamnyonya bila kwenda katika nchi yake. Hii ni hatua ya juu sana, na ndiyo hatua tunayoishi, kwamba sasa hivi maana yake ni kwamba, na tutaona mifano mingi, kwa sababu aina za utandawazi ziko mbalimbali. Katika utandawazi wa kiuchumi kuna mifano mingi tumewahi kutoa. Wanasema soko huria. Wamisri ni walimaji wa pamba kwa miaka mingi, waliwahi kupeleka shehena la vitambaa vilivyotengenezwa na pamba zao, likapelekwa shehena la makontena kupeleka Marekani. Lilipofika kule likarejeshwa, si biashara huria, likarejeshwa, lakini likarejeshwa na ripoti fulani inayosema kwamba hatutaki kupokea mzigo huu mpaka mtueleze ni watoto wangapi wanafanya kazi kwenye viwanda vyenu, ni wanawake wangapi wanafanya kazi katika viwanda vyenu, na ni wafanyakazi wangapi ambao hawalipi haki zao. Yaani kigezo ni kwamba nyie bwana mnadhulumu watoto, hatupokei. Lakini ukweli ni kwamba hatutaki bidhaa zenu zije, sisi ndio wakupeleka bidhaa kwenu. Kwa sababu wanapochukua petroli hawaulizi maswali hayo, kwa sababu wanahitajia ile. Na tumewahi kuzungumza katika mimbari haya, tutakapokuja kuzungumza kama fursa itakuwepo katika masala ya utamaduni, uchumi na siasa, mtaona mifano mingi inayotuhusu sisi katika maisha yetu ya kila siku. Sitaki nitangulie nizungumze mambo hayo kabla ya wakati wake, lakini nilitaka leo hii tuhitimishe mazungumzo yetu kwa vitu viwili. Baada ya kuelewa yote haya, tunafahamu ni lini yamechukua kasi na yakawa na nguvu. Ni baada ya kuanguka kwa Urusi. Hakuna mapambano baina ya Marekani upande wa kimagharibi, upande wa NATO na upande wa Warsaw. Hakuna mapambano. Kwa hivyo kaibuka bwana mmoja ndio mkubwa wa dunia. Sasa Marekani kuna waandishi wawili wameandika vitabu baada ya kuanguka kwa Urusi. Vitabu vikawa mashuhuri sana, vikazungumzwa kuliko mazungumzo yaliyozungumzwa kuhusu kuanguka kwa Urusi. Mamilioni ya chapa yakatolewa. Serikali ya Marekani ikavitilia nguvu vitabu hivyo. Cha kwanza ni kitabu cha bwana mmoja anaitwa Samuel Huntington. Huyu bwana ameandika kitabu, tumewahi kuzungumza siku moja hapa, juu ya Istidamul Hadharati, the Clash of Civilization, kugongana kwa staarabu mbalimbali. Mukhtasari wa kitabu hiki umo katika mitandao, mtu anaweza kusoma, na vimetafsiriwa kwa lugha mbalimbali ikiwemo ya Kiarabu. Lakini katika mambo aliyozungumza alisema hivi: Na hasa baada ya vita dhidi ya Wairaq vile vya tatu vya mwisho, alisema kwamba vita vinavyofuata sasa hivi sio vita baina ya nchi, bali ni vita baina ya tamaduni. Kisha akaendelea kwa kusema hatari kubwa inayoikabili nchi za kimagharibi zilizoendelea ni Waislamu wenye msimamo mkali. Hawa wanatishia amani ya ulimwengu. Kitabu hiki kilipigiwa debe sana na kikatangazwa sana. Akazungumzia staarabu mbalimbali, akazigawa katika mafungu, lakini Waislamu na Wachina wakawekwa katika fungu moja katika hayo mafungu, kwa sababu katika hayo mafungu alisema hivi, kuna wale wanaotaka maendeleo bila kufata ustaarabu wa nchi za kimagharibi, na kuna wanaotaka maendeleo lakini lengo lao na kibla chao ni nchi za kimagharibi, kuiga maisha ya kimagharibi, kwa mfano ustaarabu wa Japani. Na kuna ambao wanataka maendeleo lakini wako selective, wanachagua wachukue nini kwa nchi za kimagharibi na waache nini. Na kuna wanaotaka maendeleo lakini hawataki kamwe ustaarabu wa kimagharibi. Hawa ni Wachina na Waislamu. Wanayataka maendeleo lakini hawayataki kwa kuiga ustaarabu wa kimagharibi. Kawazungumza kama hawa watu wawili ni hatari kwa magharibi. Na tunasema haya ili tuelewe kwamba vazi ambalo utandawazi umelivaa sasa hivi ni vazi la ubepari, ubeberu, unyonyaji. Na kila ambapo unakuwa zaidi tunawarahisishia unyonyaji wao. Na kama tulivyosema, tutaweza kuona haya katika mazungumzo juu ya utandawazi wa kiuchumi kama tutapata fursa. Mwingine aliandika kitabu ni bwana anayejulikana kwa jina la Francis Yokohama. Huyu ni Marekani mwenye asili ya Japani, Francis Yokohama. Huyu ameandika kitabu Nihayatu Tarikh wal Insanu al-Akhir, mwisho wa historia na binadamu wa mwisho. Kitabu hiki kimepewa sifa sana. Bwana huyu kaandika kuhusu China na Waislamu. Tutazungumza kipengele cha mwisho katika mazungumzo yetu kutokana na maandishi ya bwana huyu. Huyu bwana anaamini kwamba historia sasa haina jipya. Mwisho wa historia si kwamba binadamu hawapo, la, wapo. Makusudio yake ni kwamba hakuna jipya litakalotokea tena. La mwisho kabisa ni demokrasia ya kiliberali. Al-liberalia maana yake ni uhuru wa kidemokrasia, na kuzungumza kwamba ndiyo mfano wa kuigwa duniani, na hakuna Uislamu, hakuna Wachina, hakuna ustaarabu mwingine wowote ule. Walimwengu wataiga maisha haya na hakuna maisha mapya yatakayotokea ambayo yatazidi haya, ambayo yataleta ubora na ufanisi katika jamii. Na Waarabu walipoamka kuanza kupambana na serikali zao, ilikuwa ni kielelezo cha kwamba wanaelekea kupigania demokrasia. Sasa hivi ndivyo tunavyochezewa. Kwa sababu gani? Mmeona tulivyoelezwa kwamba utandawazi umeanzia Ulaya, Ugiriki. Ustaarabu umeanzia Ugiriki. Na sasa hivi tunaonyeshwa kwamba mwisho wa historia ni Ulaya vile vile. Kwa hivyo mwanzo wa historia ni Ulaya na mwisho wa historia ni Ulaya. Na hili sasa linapokelewa na watu ambao ni Waislamu. Wanafundishwa kwamba kisichokuwa demokrasi ni udikteta. Yaani kana kwamba demokrasi na udikteta ni usiku na mchana, hakuna kitu cha tatu. Na waulizeni swali, si kwamba mmesoma katika historia ustaarabu wa Misri, ambao historia yake ni miaka 6,000 huko nyuma. Wamisri waliotawala nchi zote zilizokuwa karibu na Wamisri, waliweza kuvamia Sudani, waliweza kwenda mpaka Syria na kwenda mahali maeneo mbalimbali wakayatawala. Wamisri ndio wana historia ndefu ambayo Ulaya imejifunza. Hili halimo kwa sababu litawapa heshima wa Afrika. Hatuna haja ya kutaja walioyagundua, wanasema kwamba ni ustaarabu wa mto Nile. Na Al-Iskandar al-Akbar tuliyomzungumza, kwa nini alikusudia Misri akaitawala? Kwa sababu alikuwa anahitajia vyakula vya majeshi yake kila anapozunguka duniani. Misri ilikuwa ni wazalishaji wakubwa wa vyakula, wanalisha dunia. Na mifano ndani ya Qur'ani tunayo kwamba Nabii Yusuf alipokuwa katika utawala, watu kutoka nje ya Misri, kutoka Kanaan na pengine pote, walikusudia Misri kwa ajili ya kupata vyakula. Ndugu zake na Yusuf pamoja na baba yake wakaenda mpaka katika ardhi ya Misri. Misri ndiyo hadhara yenye historia ndefu. Kuna inayozidi Misri, lakini Misri ni katika early civilization. Mambo ya kalenda, mambo ya misimu, mambo ya umwagiliaji, mambo mengi sana ya maendeleo wanaita kwamba ni ustaarabu wa kifirauni, hadhara firaunia. Hili linaonyeshwa sasa hivi na ndio vita vya kifikra kwamba halimo, tumeanzia Ulaya tutaishia Ulaya. Tunafahamu fika sisi kuhusu kabla ya Babiloni ambayo imetajwa katika vitabu, Mesopotamia, Iraq. Kwa nini haizungumzwi? Nabii Ibrahim ametoka Palestina, amekwenda Misri, amekwenda Iraq. Mizunguko yote ile ilikuwa si kielelezo cha utandawazi. Nabii Lut akasema inni muhajirun ila rabbi, akatoka Palestina akaenda Iraq. Na ustaarabu wa kwanza kabisa unaojulikana katika historia kiasi miaka 7,000 ni Iraq, baina ya mito miwili ile. Mesopotamia Kigiriki wanasema ni baina nahraini, mto Furati na Dijla. Hapa palikuwa na historia kubwa sana ya binadamu wa kwanza kuishi, na sheria za kwanza za Hammurabi mfalme alioishi pale ndio sheria zilizoasisi sheria hizi ambazo si za Kiislamu zinazofundishwa katika mashule. Kwa hivyo malengo yalikuwa ni kupotosha ulimwengu kuhusu dhana hii, na kwa hakika ni mwendelezo wa utawala wa kikoloni. Sasa tuna haja ya kufahamu risala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ina sura gani ya kiutandawazi. Mtume aliamiliana vipi na Warumi? Aliamiliana vipi na Wafursi? Risala yake inabeba maudhui gani ambayo yana sifa ya kiutandawazi? Haya kwa kadri fursa ambavyo itaturuhusu insha Allah tutayazungumza katika jalsa nyingine. Nas'alullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟